Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Wania kiatu pale. Sasa nukuu yake anasema kuna washambuliaji watatu wa Yanga wanagombea kiatu. Kuna goli 13, 12 na 11. Ukiangalia vizuri utaona hapo kati ya hao atakayejaliwa sisi Yanga tutafurahi. Tumejifunza kujifunga katika uwanja huu, kufunga katika uwanja huu ni uzembe. Naam. Na pasi za kwenda mbele zinawezekana. La kwanza na pili tumejifunza hapa, unaweza kushinda goli nyingi. Ukitoka sare hapa ni uzembe kwa sababu pitch inaruhusu mpira kutembea. Akizungumzia uwanja gani ule wa Kwara wa naam kule wa Tanzania.
Tanzanite kwa raha. Hayo ni masimango eh?
Vipi kiatu anazungumzia kuna watu wanakimbizana pale Yanga. Nani na nani pale?
Ni Clement Mzize na Prince Dube.
Mzize na Dube.
Yes. Anayefuata ni
Mwingine ambaye ana goli nyingi na
Pacome ana 9.
Pacome ana goli 9.
Pacome na 9. Kwa
Yeye ka mention goli 11.
11 hizo ni za Soa. Yaani ukiangalia hiyo statement ina masimango na inagusa mchezaji wa timu ambao, yaani inagusa mchezaji ambaye yuko ndani ya Young Africans, lakini pia inaonyesha kwamba wao wanang'ang'ania kiatu, kwa sababu ukiangalia mwenye goli 13 of course Clement Walid Mzize ndio top scorer wa ligi. Anayekuja 12 ni Prince Mpumelelo Dube. Anayefuata 11 ni Jonathan Sowah ambaye kumekuwa kuna tetesi ambazo zinasema inawezekana akajiunga na klabu ya Young Africans, na yeye alishawahi kutanabaisha relationship ambayo yuko nayo yeye pamoja na Engineer Hersi.
Kwa kana kajiunga na Yanga.
Lakini pia kwamba ukitoa sare huu uwanja ni uzembe, unaweza ukafunga goli nyingi. Analifaa mechi ambayo klabu ya Simba ilicheza pale na ilitoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Fountain Gate, na ndo mpira
No.
Goli la Ladack Chasambi.
wetu. Goli la Ladack Chasambi, lakini huko alifunga goli ni Mukwala.
Yes.
Ni goli la Mukwala kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Ndo mpira wetu, una masimango, una majivuno pale ambapo mtu anapata, lakini ukiangalia in terms of scoring goals kuna muda inawezekana, sisemi kwamba ni ndo kitu ambacho kinaweza kaamua ligi, inawezekana ikaja kufikia kwenye hiyo point. What if teams zikaja kulingana points? Natakiwa ukilingana points watu wataangalia, he, nani ana magoli mengi? Mwenye timu yenye magoli mengi basi yeye wala bana unatawazwa kuwa bingwa. Kwa hiyo nafikiri ukipata nafasi ya kumwadhibu mpinzani wako, hakikisha unampigilia misumari kweli kweli, hakikisha unampa adhabu ambayo wewe unahisi inastahili, kwa sababu huwezi jua nini kitatokea. Lakini pia at the end of the day hautoishia tu kupata magoli kwa ajili ya timu, lakini pia ndo mwishoni mwa msimu kunakuwa kuna individual awards, ndio hiyo top scorer, sijui MVP, kuna na tuzo zingine mbalimbali ambazo zinatolewa, lakini mechi bado zipo na mechi ni ngumu na wanatakiwa kuziapproach mechi hizi kwa caution kubwa sana. Yani kwa sababu ametoka kuzungumzia hapo Juma kama maskhara, lakini timu ambazo zipo chini, kuna timu tu moja huwa inamng'ang'ania mtu, yani hata kwa sare tu, yani hata kwa sare tu kwamba bana mimi sitaki kushuka. Kuna mtu tu hapa mkubwa wao wakati hawa wakubwa wawili, kuna mtu anaweza kang'ang'aniwa na timu yoyote. Kwa hiyo hizi timu zinatakiwa kuwa very makini ku approach hii michezo, lakini pia kwenye upande wa top scorers kuna kitu mimi kina yani Jonathan Sowah akaingia katikati ya msimu kascore 11 goals, lakini kuna watu ambao walianza msimu sasa hivi ndo wana goli 13 na sisi tunashangilia. Yani kuna namna fulani haijakaa sawa. Yani haijakaa sawa. Mtu kaingia katikati ya msimu na goli 11 afu nyie mlianza msimu na goli 13, haijakaa sawa. Na kuna wengine hapa kawapita kabisa, wakina Mukwala, wakina Leonel Ateba na wachezaji wengine wengine ambao walikuwa wanafunga funga magoli. Kwa hiyo nafikiri hii ni statement pia. Ni statement kwamba we need to do better kwenye swala la washambuliaji, wanahitaji kuconvert tena nafasi, na Jonathan Sowah ni kama amekuja kuonesha kwamba mshambuliaji anatakiwa kufanya nini uwanjani. Unajua mshambuliaji sio lazima uwe unajua kila kitu, yani sijui najua ku hold up, najua kufanya nini, lakini hakikisha ile sehemu ambayo inahitajika zaidi, ambayo ni kuhakikisha mpinzani wako unamwachia vidonda kwa kufunga magoli. Fanya hivyo, ndio kitu ambacho anakifanya Jonathan Sowah, na anatoa darasa huru, na ndio maana unaweza kukuta Al Hilal wanaonyesha interest, Simba wanaonyesha interest, Young Africans wanaonyesha interest. Kuna darasa kubwa ambalo anatakiwa kulipitia kutoka kwa Jonathan Sowah. Hata asipokuwepo, hata asipowin kiatu cha ufungaji bora, Nafikiri kuna ka appreciation tu hivi anatakiwa kupewa kwa sababu kaja kuwachangamsha hawa watu wazima.
Naam. Sasa upande mwingine pia tuna bado tupo hapo hapo, lakini tunahamia upande wa pili wa Fountain Gate, ambapo kocha wa Fountain Gate yeye amelia na mlinda mlango John Noble kwa kile ambacho akifanya, ambapo anasema magoli ya leo ni ya kupeana, maana yake ya jana. Anasema golikipa ametutoa kwenye mchezo, huwezi ukafanya makosa kama yale alafu utegemee timu kurudi mchezoni. Kwa makosa yale hata Yanga wenyewe wasingerudi mchezoni. Golikipa ametuangusha. Huyo ni Robert Matano, kocha wa Fountain Gate. Sabu ya John Noble ilitokana na kile ambacho kilitokea magoli mawili yale ya Clement Mzize pamoja na Aziz Ki, ambapo kocha mwenyewe amezungumza, lakini tumeona pia na matamko mengine yakafuata baada ya mechi, wachambuzi wakitoa na maoni yao kwa kile ambacho wakifanya, wakionyesha kwamba ulikuwa ni namna fulani kwamba magoli yale si yale ya kutumia kashikashi, kama kipa alitengeneza mpango pale kwamba magoli yalikuwa ni rahisi mno. Kitendo cha Noble na kauli ya kocha vina tafsiri gani kwenye soka letu, vina tafsiri gani kwa Fountain Gate ambao walikuwa wana imani, maanake ndo mlinda mlango wao, lakini mwisho wa siku wakakosa imani nao katikati ya mchezo paka kumbadilisha baada ya kuingia kipindi cha pili.
Nadhani Noble dakika 44 zilimtosha zaidi kuweza kucheza kwenye mechi ya jana. Alitolewa dakika 44 kabla ya kipindi cha kwanza kuweza kumalizika, na mwalimu alienda akafanya pia mabadiliko. Nadhani ile ilikuwa inatosha kuwa moja kati ya statement kwamba umetuangusha, lakini mwalimu kuja front mbele ya waandishi wa habari tena kuzungumza kwamba mlinda mlango ametuangusha, ametufungisha, nadhani haikuwa sahihi zaidi, kwa sababu tumeona pia baadhi ya wachezaji wengi wakifanya mistake, lakini hauoni walimu wakija wakireact katika vyombo vya habari. Ingekuwa baada ya mechi sasa mmeingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, nadhani pale ndo mngeanza kusemana kwamba bwana.
Sasa Juma, kuna mistake ambazo unahisi kabisa hii ni yani kosa la kimchezo, lakini wao hawajaishia kwenye kosa la kimchezo peke yake, wanaamini ni influence ipo
ni nzuri, lakini kwa sababu ukiangalia kila ambacho kinachoandikwa baada ya mechi, si ndio? Inasemekana pia John Noble kashapewa na barua mkono wa kwaheri. Na wamemwambia pia wataanza kumfanyia uchunguzi, kuna kipi ambacho kinachoendelea hapo katikati. Kunaambia kwamba John Noble amekula hela, mimi nakataa. Umeelewa? Kwa sababu kaconcede goli ngapi? Goli mbili kwenye mechi ya jana. Golikipa alioingia kipindi cha kwanza kile kikielekea mwishoni naye ameenda ameconcede goli mbili.
aina ya magoli Juma aliyo concede.
Lakini wanasema goli za Noble zilikuwa ni nyepesi mno.
Yani kuconcede goli yani kuconcede goli sio tatizo.
Yes.
Lakini
Nakubaliana na nyie, lakini kuna kitu kimoja. Haya ndo magoli ambayo John Noble huwa anafungwa. Umeelewa? Na huo ndo uwezo wa John Noble.
Yaani kwamba ndo magoli yake.
Ukianza msimu uliopita, angalia mechi ya JKT dhidi ya Tabora.
Ndo maana watu wanajiuliza sasa.
Na mechi hiyo nakumbuka mimi nilikuwa naiangalia hapa hapa. Hivyo hivyo dakika za mwishoni JKT wamepata ushindi wa goli mbili. Zinapigwa, golikipa anatemea ndani, watu wanakuja kumalizia.
Ndio maana watu wanajiuliza.
Umeelewa? Mechi ya Simba pia na mechi ya Simba pia.
Sababu ule sio uwezo.
Hivyo hivyo akiwa Tabora, na kinachosemekana John Noble ameondoka Tabora kwa sababu walikuwa wanasema alikuwa anapanga matokeo. Siamini mimi kwenye mchezaji kwenye kula hela, lakini mimi naamini huo ndo uwezo wa nani? Wa John Noble. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunamlaumu kwamba amekula hela, pengine ndo uwezo wake. Tabora nao pia walikaa wakamstudy wakaona kwamba huyu hatuwezi tukafika naye nchi ya ahadi. Kwa hiyo cha msingi ni kuhakikisha kwamba tunaenda kwenda kurekebisha. Walimuondoa wakaja wakamchukua golikipa mwingine ambaye mpaka sasa wako naye. Lakini kwa kauli za kocha kusema kwamba huyu ni mchezaji ambaye katuangusha, mimi naona zilikuwa haziko sawa.
Juma,
Kuna namna ya kuhukumiana, kama pengine angesema labda ni matatizo tu ya timu kama timu tungemuelewa, lakini sio kuja public kama vile.
Juma, John Noble ana miaka 31. John Noble ni golikipa wa kimataifa kutoka Nigeria.
Ambayo misimu miwili kachukua ubingwa pia.
Ngoja, ngoja. Sawa, twende taratibu. John Noble tunarudi tena miaka 31, golikipa wa kimataifa wa Nigeria.
Katoka Nigeria kaja Tanzania, watu wanalipa vibali, wanalipa nini kila kitu. Lakini pia ana experience ya kutosha. Ya kutosha mno. Kashacheza CAF Confederation Cup zaidi ya mechi 15. Ina maana profile yake ni kubwa kuliko hata Fountain Gate hii ambayo mimi naiona hivi sasa. Moja kati ya elite players in terms of profile, lakini pia hata age, lakini pia hata experience na exposure ndani ya klabu ya Fountain Gate, yeye yupo pale. Lakini pia huyo huyo mtu ukisema mwalimu aende kwenye dressing room aseme kama kuna tatizo natakiwa niende kumkimbilia nani, haitakiwa John Noble awe mmoja kati ya hao watu ama watu ambao